Dakika 90 za mchezo wa dabi ya Kariakoo kumalizika kwa 0-0, nikiwa na maana Yanga 0 huku Simba Sports Club nao walikuwa hawajapata kitu katika mchezo huo. Nipo hapa na shabiki aliyo kikosi cha Simba Issa Azam, nataka anielezee furaha ama ile hasira ama ile wanasema au na kimuhemuhe bado cha draw ya bila bila.
Mnyama.
Issa Azam, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu sana. Nipende kutoa pongezi kwa timu nzima ya Simba na uongozi wake. Lakini tuwape pongezi Yanga kwa uwezo wao na timu yao, wameshinda.
Wameshinda kivipi Sheikh? Bila bila.
Wameshinda kwa sababu kichwa cha habari Yanga yapata muhao ya haha. Yanga yaichoropoka Simba. Yanga yapata nyimbo ya Rose Muhando, nibebe, unibebe, unipeleke salama. Mwamuzi na refa wa pembeni linesman, pena ya wazi kabisa. Lakini nitoe pongezi kwa Chama kwa kuweza kumlaza na viatu Mzanzibari Fei Toto, kalala pale chali, kaambiwa simama, mimi ndo Chama. Lakini nitoe pongezi kubwa kwa Inonga kumwambia kwamba Mayele tetema mkoani huko na mechi za kununua ila sio kwangu. Door to door kachukua mipira 7 mpaka 8. Door to door. Sio kama anabahatisha, anachukua mipira 7 8.
Data hizo.
Lakini niwakumbushe bwana Yanga kwamba swala la kuwachukua watu wao baada ya mechi kuwaambia wakamtoe Kanuti haijaanza leo. Mechi ya Ngao ilikuwa hivyo hivyo, walimtoa Kanuti na Rafu na hii tena. Kwa hiyo waseme tu kwamba Simba tunaomba tucheze, lakini huyu Kanuti anafanya watu wa Yanga wakati upepo. Kwa hiyo asicheze, tutawasaidia tu sababu sisi ni timu kubwa na tunawakilisha nchi na hao ni wadogo zetu na ni watu ambao tunawafahamu, tutawasaidia. Na ukweli ni kwamba Simba sijajua leo kwa nini hawajawafunga Yanga. Yanga walikubali kabisa, wakapata wanahaha. Yanga wakata upepo, Yanga wapoteana, Saido auti.
Sheikh, unafurahia mbona kama unaifurahia sare vile bila bila, kama wewe kwako ni ushindi.
Yani mimi sifurahi, naumia kwa sababu gani? Navuta picha wachezaji wa Yanga wanatamba sana, lakini leo maji ya umu. Watu wana haha.
Lakini Mayele amewakosa wewe Issa Azam.
Waha. Mayele hajatukosa. Hajatukosa.
Ila
Ni bingwa wa kuvizia, bingwa wa offside nyingi, kwa hiyo kukutana na mabeki wa Simba na akili nyingi. Ndio maana leo hata mpira mmoja hajapiga golini. Hakuna.
Sheikh.
Hakuna. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anavizia sana. Na tuwaambie tu kwamba tunashukuru sana, lakini FA tuko nao.
Sheikh, kama na wewe una haha vile, yani kama matokeo sio sauti yako hii.
Kudraw na Simba ni aibu kubwa. Aibu kubwa sana. Sio tu na Simba na Yanga. Aibu kubwa sana. Aibu kubwa sana.
Ndio maana mpaka sasa hujaondoka.
Aibu kubwa sana. Yaani sielewi ni. Yaani kudraw na Yanga ni aibu kubwa sana. Wanadraw na Yanga ni aibu kubwa sana. Sana. Kwa sababu aibu kubwa sana.
Ila shehe, watu wanasema kama Simba vile mliwapania Yanga, lakini Yanga wakaja kuonyesha mpira ambao wanatakiwa waucheze, na mpaka leo hii wao hawajafungwa mchezo hata mmoja. Walikuwa mlikuwa mnasema nyie ndio mtamfunga paka kengele, lakini imeshindikana. Tuseme tu kwamba Yanga ni unbeaten msimu huu.
Hapana, hakuna. Wamewahi kuongea na waamuzi, wamewahi kununua, ndio maana hata leo mpira penalti ya wazi umeona, njano za wazi mpaka nyekundu leo zingetoka, lakini mwamuzi kaamua tu kuwabeba na sio mbaya. Mtoto raha yake umbebe.
Mtoto Shehe, lakini uhaki.
Raha yake umbebe. Yaani raha ya mtoto umbebe. Kwa hiyo Yanga kubebwa sio mbaya, sisi ni wakubwa. Mpira mwingi, mpira kubwa sana, ila tu nikukumbushe na nikusii kwamba uwanja leo haujajaa.
Shukrani sana Isa. Ukiwa na maana
Duniani maisha ni watu. Usiwatukane watu wa hali ya chini, ndo wajaza uwanja.
nimekuelewa Shehe.
Usiwatukane watu wa ndo wajaza uwanja.
Ari ya chini. Nakubali.
Kwa hiyo Bwana Haji alisema sisi wapanda maroli, watu visipika vya dawa ya panya, watu wenye hali za chini, wapende tembea mtaani. Ahmed Ally ameonekana ndo mwamba kujaza uwanja.
Shehe.
Hana mpinzani.
Sawa Shehe.
Uwanja leo mko mweupe.
Hadi nyie mkwepo.
Haji ajaja kakimbia.
Sawa Shehe.
Haji kama tikiti maji, ukimpasua ndani wakodo mnyama yule. Za ndani hizo. Haji ashangilia uchooni.
Umemuona?
Ashangilia chooni Simba ikishinda. Unajua siri hiyo.
Simba yachukua watu wawili Yanga, beki na mshambuliaji, na kuibia siri.
Yaani
Simba inachukua watu wawili Yanga, beki na mshambuliaji. Za ndani.
Za ndani.
Chukua hiyo.
Haya, sawa shehe.